Here is the beast. Ah? Hapa niko na kitu nataka kufanya, lakini kabla nifanye hivyo, actually leo nataka mama kuja hapa. Kuna watu walikuwa wanasema kuwa hebu simama hapa ndio utoshana na mimi, simama hapa juu ndio utoshana na mimi. Na ukinipita unashuka chini. Shuka, umenipita.
Sijakupita.
Shuka chini. Mbona nipita kwenda juu? Nataka kunipiga hedi kutoka juu. Eh, mimi naweza kupiga hedi sasa. Umeniumiza matako hivi. Sasa, mbona niumiza sasa shweli? Anyway guys, nilikuwa nasema nyamaza. Na wewe umeniumiza. Nyamaza.
Msiba kujitakia.
Sasa kuna comments nilikuwa naona hapo zinasema aje? Nimekufanya umelia sana. Guys, let me tell you one thing. Huyu vitu nanifanyanga ndio na revenge by the way. Actually, everything nimefanya kwa hii video is just a revenge of whatever amenifanyia. Amenifanyia, unaona? Yeah, kuna video tulifanya tukiwa kwao. Kuna video zingine kwa auntie yake. So hapo ni kama tu kwa juu, hapo ndio amelelewa. So kuna video zingine amenifanyia ndio naendelea ku revenge revenge. Hizo za kwa auntie yao zitakuja soon. Yeah, stay tuned. So na kuna hao wenye wanasema kuwa my prank on you they are extraordinary because I make you cry daily. Do I feel good ukilia? Ukilia? Mimi sipendangi akilia, lakini yeye ndiye anajitakianga alie. Unaona?
Si hataki kunibembeleza.
Nikupembeleze mbona nakupembeleza?
Mwambie pole.
Pole ya nini? Yeah, kwa watu wenye mna comment kwa mnapenda kademu, that's okay and that's very good. Pia mimi nakapenda. Yeah, pia mimi nampenda, yeah, nampenda.
Niko na nakapenda.
Aka? Aha. So today tunataka ku introduce best yetu officially. Ako hapa anaitwa Vivian.
Mimi si roommate.
Vivian, hebu simama hivi.
Mimi ndo roommate.
Eh? Hii ni roommate sasa. Vivian, najua unaweza kuwa hapa na watu wakuna wanakuangalia na hata hawajui kama wewe ni wa nini, wa huku, si ndio?
Ah. Hii inafaa ikuwe incognito. Inafaa ikuwe incognito.
Eh, it's okay.
Eh.
Kuna watu wengine hawajaisikia ukiwaongelesha direct. From the time umetujua, experience yako na sisi imekuwaje?
Yo, nimewajua for long. Actually, tulianza sasa kuinteract vizuri kutoka last year. Well, ni watu wazuri by the way. Ni watu wazuri na kazi yao iko sawa. Yeah. So you guys muendelee kusubscribe na muendelee kulike na kushare video zao. Yeah, that's all I can say.
Yeah, actually huyu hata nikimuita saa 7 ya usiku anaamkanga. Hey, nataka ukuje hivi kwangu, nataka ukuje tu utupee company. Anakujanga tu anaacha bwana halisema anaachanga matri zake anakuja hapa, anakuja tunakaa pamoja. And from place anakaa hadi hapa is like 3 kilometers, so anaacha anakuja. So I want to give you an opportunity. Are you ready?
Should I again?
Hey, say yes or no. Are you ready?
Huh. So because I trust you, penye nasema yes, I'm ready.
Okay. I want you to, there's this thing that you have been wishing to ask a couple, unaona? Yaani wale watu wana date pamoja, unaona? Hmm?
Mm.
You have been wishing, ningepata watu wana date ningeuliza hili swali. Hebu tuulize the three questions yenye umetamani kuulizanga watu wana date na wanakaa pamoja na wako open kama mimi na De Coolkid ama mimi na Abi.
Hmm. Hamchokani.
Guy, eti hatufanyi nini?
Hamchokani?
Hatuchokani. Guy.
How do you manage kukaa pamoja bila kuboeka na each other? That's the question I have.
Eh.
That is why wanasemaga marry your type.
Ah.
Mm.
Guys, mi na learn advice kutoka hawa. My relationship
Eh, marry your type.
Eh.
Juu
Ngoja.
itakuwa stronger than this.
Guy. Are you sure?
Very sure.
Okay. So what I can say is that your question is very good. Hatuchokani. Yenyewe kila relationship inakuanga hivyo. There's a point unafika una feel like mtu wako amekuchosha na kuna time una feel like without her or without him I cannot move, I cannot move. Actually it is yesterday nilikuwa namwambia aje, by the way Abi, kuna siku mimi nasikianga tu nimekupenda hadi nasikia tu ku give testimony kwa church ama kwa barabara ama niweke microphone, hey, watu mnajua napenda De Coolkid hivi na Na kuna time ingine unanikasirishanga na feel kukutoa tu sacrifice, unaona? Nasikia tu kupeana for free.
Wallahi.
So those nini siko, unaona? Kila kitu kwa hii life ni kama season. Kuna ile season yenye ni ya love, kuna ile season ambayo ni ya kuboekana, kuna ile season ambayo ni ya kupigana, unaona? Kuna ile season ambayo ni ya kuvuna kupanda, unaona? Kuna ile season ya mvua na kiangazi. So ukiunderstand that kuna time mtakuwa na amani na kuna time mtakuwa na amani, relationship yenu itakuwa successive, unaona? Ndio mkikosana, unasema sasa tumekosana for now. Tomorrow tutakuwa sawa. Tutakuwa sawa. Sasa tumeboekeana, kesho tutacheka pamoja. So hakuna eti tumeboekeana saa hii, just because umeboekana, mnaachana, mnafukuzana, hakuna kuungana, mnakuwa exes, unaona? Yeah, ukielewa hivyo utakaa na mtu wako bila kumchoka. Na hata ukimchoka unampea glucose anaramba, mnaendelea, mnaendelea.
Mnasonga.
Relationship bila chaos si relationship. Hiyo ni majaribio.
Okay.
Sasa ni aje una expectanga relationship yenye mko happy tu for one year? Sasa inafika point unasema acha tu leo nichokoze huyu jamaa nione venye tabia.
Kuna
Ama acha leo tu nichokoze mama tukasirikiane hata for a day ndo tujue character huyu msee inakaaje akikasirika. No.
actually nothing is perfect. Na ukituona hapa si eti sisi tunakaa pamoja bila kuboekana. Sometimes tunaboekeana the whole day bila kuongeleshana. Lakini ukifika siku kama unaenda unatembea, unarudi, ni mnaendelea, mnaendelea. Unaona?
Yeah.
Kwa sababu you understand why you dating, sababu yenye imeweka pamoja and what do you want, what do you want. Unaona? So kama wewe ni ule mtu mnakosana na mtu wako, the moment umekosana na kwa ex wako at that point, we have a long way to go. Yeah, kwa sababu
We have to work on that. We have to work on that.
actually mimi ukiniona nimekuja kukuachilia umeenda, you know, hivyo nimejaribu. Nimejaribu kwa sababu mimi naaminingi kuwa there's ups and downs. Unaona? That was your first question. The second question ni gani? Nilisema three questions yenye zimekuwa zikikusumbua.
Ni hiyo tu.
Ni hiyo tu.
Sasa.
Ngoja. Sasa mimi nikuulize, for how long do you stay with your person hadi mnachokana sasa? You personally, for the people wenye mdate. Approximately mlikaa mnakaa for how long ndio mnachokana?
Sijaichoka mtu.
Guy. But why do you ask that question?
Sijaichoka mtu. Juu maybe the other person alinichoka and that's why they were so ready kwenda, so. Yeah, that's why I'm asking that.
Oh, that's nice.
Juu unapata nyi mko sawa lakini the other person alisha kuchoka kitambo.
Yeah. Ehe.
Anashangaa huyu ataenda lini? Huyu ataenda saa ngapi?
So anaitwa Vivian na hiyo question alikuwa ameuliza aje? Kwa mchokani. Okay, Abi, umenichoka?
Unajua kuna ile inalingana what umefanya. Unajua kuna kitu ingine yenye partner wako anaweza fanya hadi usikie tu yani umechoka tu mara moja, umechoka hadi ukafeel ku give up in life. Unaona?
Yes.
But mimi ni kama hujai nifanyia hiyo kitu hadi nikachoka. So sijui ni kitu gani unaweza nifanyia hadi nichoke. Though mimi ukasirika mimi nakuwaga hot tempered.
Hey, watu, not the way.
Siti.
Kuna watu walikuwa wanasema ji hapa hakuna bibi, sijui nini, huyu demu ako so temperamental, huyu demu ni mkali. What I can tell you is that the reason why unaona hivyo is just because she's not your type. Mimi ananijua, mimi hawezi nikalia mkali. Si ananijua. So kila mtu amechagua ile yenye anaenda na ile yenye anaona kuwa anaweza manage.
Anataka anaweza manage.
Unaona? Yeye mimi naona kuwa hapangi so temperamental, hiyo ni kitu ya kawaida. Akikasirika ni kumpiga kofi moja atulie kwa kona.
Usichukue hiyo advice. Usichukue hiyo advice.
Okay, delete. Delete.
Serikali, serikali.
Delete. So, lakini ni is that akikasirika you know how to handle her. Unaona? Si eti you know how to handle her. Kwa sababu before uamue kudate mtu mnakuwa marafiki kwanza, then mnafanya nini? Mnaamua kusema nao let us date. After umemsoma na umejua huyu akikasirika naweza mcontrol hivi. Hiki ki happen nitamwambia hivi ndio hiki kiishe, kiache kuwa na uzito, unaona? So that's me with her. Shida ikitokea anaona mahali ananiguza anatulia.
Shida ikitokea side yake, najua mahali namguza, anatulia. Hiyo mambo inaisha hivyo. So wacha comment hapo eti udemu ni mkali sana.
Sasa mimi ni mkali.
Hapana.
Unajua that is just an expression of what happens in life. Unajua hivyo?
Of course, that's actually what we are.
Tunajaribu, you know all these things that we are doing, tunajaribu kuexpress venye watu wako. Kuna wale wenye wako, leo nikiactive, huyu mtu ni kazi yake ni tu kulia. Yeye atalia. Huyu mtu naye ni kazi yake ni kurukia bwanake na kumtreat venye anataka. Si ati that is how I behave. No. Mimi I'm an actress, I can say I'm an actress. Mimi naweza act kama jambazi. I believe that whatever thing that I'm expressing, na express ikuwe real. No. Si ati mimi nakaa hivyo.
That's why nimesema aje.
Tunawaambia venye watu wengine wanakaa kwa relationship zao.
That's why nimewambia aje.
Unaona, si kila mtu ako ati ataanza kulia ati wasichana wote wameandikiwa ati umeniacha, kila mtu atalia. No. Kuna wale wenye they will try to defend themselves.
Yeah.
And they protect their dignity. That's why nimesema aje. Mkiona Vivian akiwa hapa nimemshika hivi kwa set, that means that I'm cheating on her. We are acting ama we are trying to do something. Na dia akinislap doesn't mean that ananishinda nguvu. That's why ananislapingi ndani ya nyumba ama off camera. Let me tell you, off camera hawezi jaribu kunipiga na sijui kama amejaribu kunipiga.
That is a taboo.
Na off camera, by the way, mnataka mjue kitu. Anything that you show on social media is something yenye iko staged ama iko planned, kwa sababu you cannot tell me that a camera is something which is captures something like 120, an angle of 120 degrees. So there's a lot which is happening behind the camera or off the angle of the camera. So msije mkasema kuwa huyu ako hivi ako hivi. Na hapana, don't judge somebody from whatever anafanya on social media, kwa sababu hiyo kitu imechukuliwa ikakuwa edited, hiyo kitu imechukuliwa ikapitiwa before ikuwe uploaded.
Lakini unaona, wacha nikwambie kitu, mimi siwezi nikablame watu juu unaona hata hii Citizen, hii nini ya Citizen, hii Becky, a lot of people wamechukia Trisha, sijui Trisha sijui
So don't judge people. Ndio nasema aje? Yes.
Sana.
amefanya nini.
Nakuja, umefika hapo?
Ati wakiona wanaona Trisha anatembea kwa street na they don't want to say hi.
Si uteremke hivyo basi.
Ati juu alifanyia sijui nani aje.
Okay.
Mm.
Ati sijui sahii sijui anachukia sijui nani, ati sijui nani ako na tabia mbaya. Tuna express tu vitu zenye zinafanyika in real life. Si ati tunafanyaga hizo vitu.
Ni kioo cha jamii.
Si ndio?
Sawa.
That's why nasema aje, I'm telling you this. Ndio mnaenda up kuchukia watu on social media because when you realize their actual life, you end up hating them because kitu yenye walikuonyesha kwa video is not the same as kitu yenye kwenye in real.
Real life.
Mnaona mtu ana drive gari alafu mkimpata akitembea kwa mguu, mnaanza in real life mkimpata
Lakini usiitaka hata hizo. Unatia kwa mansion. Maisha ni starehe, unaitwa unafanyiwa hivi alafu real life unatembea mguu.
si ndio? So whatever happening on camera, please tusiache kusukulia mambo before ujue ni ukweli. The only person an active to ukweli hii Kenya ni mimi, kwa sababu hii ndio nyumba yangu, hapa ndio nakaa. This is my house. Huu ni best yangu, ni bibi yangu. We are the only thing people when tunafanya kitu legit. Hatujaenda kwa Airbnb kuactia hapo, hatujaenda kwa mtu kuomba nyumba tuactie hapo. Tuna act kwetu, tuna act kitu yetu. We do the real thing. So don't judge people. Is that okay?
Yes.
Yeah. Bye bye.
So guys, we tunafaa kuprank dem mwingine hapa.
Oh, by the way, hebu tunafaa kuprank dem.
Wacha tunini.
Hiyo video. Aki. Acha tu.
Bye guys.